Sheria kila jambo wanalivamia, hawana sera au CCM kabisa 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 kabisa. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, leo uko Paje. Sasa basi, tunataka tutoe salamu zifike Kigoma. Watu wa Kigoma wanataka kumsikia kama mgombea urais wa Zanzibar leo alikuwa na ziara ya kampeni Makunduchi, Kizimkazi, Bwejuu, na anamalizia hapa Paje. Kama yuko Paje anajiandaa kuchukua serikali kwa siku 15 zilizobakia. ACT Wazalendo! Bado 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 bado. ACT Wazalendo! Alipo! Alipo! Tulipo! Shusha tanga! Safari! Mapambano! Mapambano! Uwazanzibari! Uwazanzibari! Zanzibar! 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 Asanteni sana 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 sana. Hongereni nyote watu wa jimbo la Paje na jimbo la Makunduchi. Asanteni sana sana sana. Tunakupongezeni kabisa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, 9 Pemba tumebakisha bado mitatu pamoja na wakufungia, na Unguja tumebakisha mikutano
Ambayo Unguja mikutano ambayo haijafanyika tunategemea karibu ya mikutano 15
ambayo Unguja mikutano ambayo haijafanyika, tunategemea karibu ya mikutano 15 ambayo kukamilisha hapa Unguja. Tumeelewana? Tunakwenda Pemba, mgombea urais ataendeleza Pemba program siku ya tarehe 12 tutakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya jimbo la Wete na jimbo la Gando. Mnaalikwa huko uwanja sasa hivi ushajaa, unasubiri huko. Tupo. Tukimaliza huo tutakuwa na mkutano kwenye jimbo la Chake Chake na jimbo la Wawi utakaofanyika Jitia, na tarehe 14 panapo hai Simba Anyika atarudi Pemba, na akirudi Pemba tu atanguruma Magomeni, asije akabakia mtu katika jimbo. Tumeelewana? Tumeelewa? Kwa hivyo sasa tuko katika kipindi cha lala, hakuna kulala mtu sasa mpaka tumpeleke mahali Ikulu tarehe 29. Waruke wakitoja ndoana imewanasa, waruke wanapotoja ndoana imewanasa. Tutawatia katika chombo tu mara hii CCM tarehe 29 tunaonyang'anya urais, tunauchukua na tunachukua 90% ya majimbo yote Unguja hii. CCM leo Makunduchi wanapita nyumba kwa nyumba. Ngoma iko Simbani, ngoma iko wapi? Maji yako hapa, anakwenda kwenye pua. Wasame watu hawa ambao hawana sifa ya aina yote ya kupewa katika nchi zaidi ya kupewa sifa ya udalali na ufisadi ya kuifisidi Zanzibar. Wana haki ya kuchaguliwa, wana haki ya kuchaguliwa, wana haki ya kuchaguliwa. Waondoke na wataondoka wakitaka wasitake. Tuna maelfu na malaki ya kura, Mshindikiza kijana Mkuranga ende zake Tanganyika akiwa na kilio cha kukosa kura. Imewakaa kooni, haikuwakaa hawa tu. Hata ule mgombea wa CCM upande wa bara Dr. Magufuli yu hoi, kabanwa kila pembe, hatoki mara hii. Tunachukua bara na Zanzibar, Maalim anachukua rasmi kabisa panapo. Vijana, kina mama, tafadhali kichunge kitambulisho chako cha kupigia kura. Ewe kijana wewe, mtavichunga vitambulisho hivyo? Kina mama, asije akaja sheha nyumbani akakwambia mpe, usimpe, mfukuze. Asije akakujia balozi wa nyumba kumi, hebu nipe ukiandike, mtimue. Huyo ni adui yako, akija kukwambia mpe kitambulisho huyo. Na walioko Dar es Salaam, kama wako Pemba wanajiandikisha, wako nje ya Zanzibar, nje ya Tanzania, tafadhalini sana tuwaombe wote warejee. Tuna jambo letu tarehe 27 hapa. Watu karibu ya milioni 30 wanapiga kura siku moja tarehe 28. Watu 500,000 tukapige kura siku mbili. Pana nini hapo? Pana nini hapo? Pana wizi eh? Ni mtakubali kuruhusu wizi huo? Mtakubali kuruhusu wizi huo? Tunawaambia hapa, mkileta kura tarehe 27 tutadunda pamoja kwenye visanduku vya kura. Mkileta 28 siku moja tutapiga pamoja. Wanatufanya sisi wanawazimu hawa, ati kura itatiwa ndani ya bahasha, kwacha kwacha kwacha. Ukishakutana na bahasha, wanazichukua wao, watalala nazo, wasinyonyeshe, wasifunike, alafu siku ya pili waje katika vituo wazimimine, watutilie. Mtazipeleka makwenu kura zenu za tarehe 27. Kura isiokuwa na ulinzi mnaikubali nyie? Namna gani hawa? Namna gani sisi mara hii ndoana nayo na ishawanasa, mruke mrukavyo, ngoma iko kwenye koo na tunakupandisheni kwenye chombo, tukuvueni tukakuleni samaki wazuri kabisa katika nchi yako. Sasa basi, kwa dakika mbili namleta kijana shupavu wanamuogopa CCM hapa Paje. Nani huyo? Nani huyo? Ni Sabahi. Sabahi, hebu njoo kwenye jukwaa hili hapa, wanaokuogopa. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! CCM! Kwisha! Kwisha kabisa! Nyang'a nyang'a, kifo cha mende, mlalo wa chali. Wa Mheshimiwa viongozi wote waliokuwepo jukwaa kuu, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Mwenyekiti Nataka nikupe kitu kimoja. Nimepewa dakika 2 tu hapa, lakini dakika 2 hazinitoshi kwa sababu professional yangu mimi ni mwalimu na wewe ni mwalimu, na unajua mwalimu akipewa sehemu ya kuzungumza anataka azungumze masaa yote. Mwaka 95 mpaka 2005 kwenye jimbo letu la Paje hili, Maalim Seif, kwenye vitongoji vyetu hivi kulikuwa hakuna hata wale wasimamizi wa kusimamia kura, tunawaita kwa jina la wakala, katika chama kile tulichokihama. Sasa hivi Maalim Seif, Paje imekuwa ya zambarau hii. Wanachama wote, watu wote wa jimbo la Paje wamehajiri CCM na kuungana na ACT Wazalendo. Leo hii hapa Maalim Seif unaponiona mimi ni yule kijana, kama ulisikia kuna msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Kusini jimbo la Paje pamoja na mbunge wake walishirikiana kunipiga kiki wakati wananipa pingamizi la kwamba eti nisiteuliwe kwa mgombea. Nilipambana nalo pingamizi lile na nikawashinda, kwa sababu wamelichana nusu na mimi nikachukua nusu. Lakini at the end, kwa sababu wanajua kwamba hili jimbo washalikosa, wakatumia hila na hila na hila ili mimi kuniengua, na wameniengua. Na hawajaniengua mimi tu, wamewaangua kama kuna wabunge 8 ndani ya Zanzibar hii, wakifikiria kama sisi tutafanya fujo. Tunawaambia CCM na tume ya uchaguzi, sisi kwa hapa mwanzo hatutofanya fujo lolote, hatununi wala hatususi, tunasubiri kwenye kisanduku cha kura, mtawajua ACT ni nani. Maalim Seif, tunawaambia hawa, sisi vijana, nawaambia vijana wangu wa jimbo la Paje, tayari tushajipanga. Tume ya uchaguzi Kusini na tume ya uchaguzi kuu ZEC, mjitayarishe kwamba Kusini vijana tushajipanga hapa Paje. Wakija tarehe 27 tunakuja tarehe 27 kupiga kura. Tukisema tarehe 28 tutakuja kwa njia ya upole, tutakuja kupiga sote, kwa sababu hakuna mantiki yoyote kwamba tarehe 27 watu wapige kura na tarehe 28 watu wapige kura. Kitu hicho hakitokei tena. ACT sasa hivi hatuko chama kile cha ondokeni ondokeni. Safari hii hatuondoki. Maalim Seif amebakia mwakilishi hapa miaka 25 ya CCM. Jimbo la Paje limekuwa na itlali kubwa. Hakuna sehemu ya Zanzibar hii tulikuwa tuna vitega uchumi kama sio jimbo la Paje hii, lakini mpaka leo CCM hamtupelekesha hata ile chumvi kwenye mifuko yetu hatuna. Wawakilishi wanakuja wakiranda, baada ya miaka 5 wanaenda zao, hawafanyi kitu chochote ndani ya jimbo hili, kwa sababu eti miaka ile walijua kwamba wapo wengi. Safari hii wamekataliwa, na ndio maana wakayafanya hayo walonifanyia mimi. Maalim Seif, tunakuahidi mwakilishi anasubiri kuapishwa. Mwakilishi wetu Ali Kasim Ramadhan wa jimbo la Paje anasubiriwa kuapishwa tu. CCM watanyoosha shingo na tutawachinja. Kwa hiyo tunalitoa bikra Maalim Seif jimbo hili la Paje na tutalileta kule, tunalileta makao makuu. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Zanzibar! Zanzibar!
Wallahi mambo makubwa Mheshimiwa Maalim Seif. Pana watu kama 145,000 na wengine wanakuja kwa mafuso. Ama leo Paje imefikiwa leo hapa. Pigeni makofi ndugu Sabahi, mengi kabisa kabisa.
13 mnatangaziwa jimbo la Welezo, mkutano utakaofanyika kwa mtusi kabisa.